بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakumbusheni najikumbusha nafsi yangu kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mukafanya hivyo mkamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, promise yake nini? Yuslih lakum a'malakum, mambo yenu ya dunia na akhira Mola atatengezea. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe madhambi yenu. Na kutaka kufaulu ni kwenye hichi kipando cha mwisho, waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii na kutii maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad faza fawzan adhima, hapa duniani ataishi kwamba ni mpendwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko akhira atakuwa min alfaizin insha Allah. Ayuha alahbabu fillah, tuko kwenye masiku ambayo ni matukufu sana. Baada ya kutangaziwa jana na Chief Qadhi kwamba siku 10 za Dhulhijja zitaanza kesho, leo tunakamilisha siku 30. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mambo mawili tu, muangalie mwezi, mkaona siku ya 29, basi siku ya kufuatilia ni mwezi ujao. Kama hamkuona basi mkamilishe siku 30. Na tuko na kadhi wetu alhamdulillah, na ametangaza na alisema kwamba ni kesho, kesho ndio itakuwa ni tarehe 1. Alhamdulillah, Waislamu, ayuha alahbabu fillah, mambo ambayo yatamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kupendana, kushikana, kusaidiana, kuonyesha kwa wengine kwamba sisi ni picha moja. Lakini kwa ajili ya siku moja mbili, tuna siku 365 kwa mwaka ambao tunakubaliana mambo yote takriban. Tuna siku moja tu ile Ramadhani mwisho na mwanzo, na hii ya mwanzo Dhulhijja ndio tutacheka, tutafutane, watu wapande mimbar, wengine watokane, wengine wawaseme hawa ni hivi na wale ni hivi, wawe wale na sisi. Hilo jambo halitomfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitu kidogo. Kuna mambo elfu kadhaa ambayo tunakubaliana. Sala ni moja, qibla ni moja, mtume ni moja, rakaa ni moja, zaka ni zile zile, Qur'ani ni ile ile, nyakati za sala, haji, qibla zote. Kuna na maelfu naweza kuweka kwa hesabu. Tusiwe kama nzi kutafuta tu kidonda tu ukasahau yale mengine. Kama ndugu yako, wanazuoni wamekhalifiana wakasema ikiwa mwezi umeonekana mahali fulani, basi wengine waweza kufuata. Kuna wengine waliosema la, lazima matlai yenu, na ni jukumu la kadhi kutangaza.
Aliziapia siku hizi 10 ambazo zitaanza kesho insha Allah taala. Kwa wengine walioanza leo, taqabbal Allahu minhum jamia. Mimi siko radhi hata mmoja achomwe na kibiriti, wacha atiwe motoni. Wote insha Allah, mwenye kujaribu leo, mwenye kujaribu, wallahi nia zote ni tunataka kwenda peponi insha Allah. Mwenyezi Mungu zote tutakabali, zote tutie peponi. Mwenye kuchukua Idi siku fulani, alhamdulillah, ni ndugu yako Muislamu. Akafanya mwingine siku ya pili, mwende, si wale sisi nani? Kunu ibadallahi ikhwana, mwe ndugu, ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Innama almu'minuna ikhwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Kunu ibadallahi ikhwana, muonyeshe picha moja. Naam, ayuha alahbabu fillah, siku kama hizi 10 zina fadhila kubwa sana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunataka kuzifufunua kidogo, tutajiandaa vipi? Wewe leo ukaambiwa nyumbani kwako president yuaja, kuna namna utamwandalia nyumbani, iwe ni kusafisha, iwe ni chakula kizuri, iwe ni wewe mwenyewe, iwe mahali pa kulala kuzuri, ama mgeni yoyote tu atoka Amerika yuaja kwako nyumbani, utampangia vizuri. Sasa siku tukufu kama hizi tutaziangalia insha Allah, tutajiandaa vipi kuzipokea. Ya pili ni kwa nini zimetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku kama hizi. Ya tatu ni amali gani ambazo zapendekeza sana kufanywa kwenye siku kama hizi. Insha Allah ndio itakuwa khutba yetu. Zilitukuzwa siku kama hizi insha Allah, kuna fadhail nyingi sana, lakini nitagusia tu kama sita insha Allah kwa kuchunga wakati. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziapia kwamba ni siku tukufu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala al-azimu la yaksimu illa bil-azim. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mtukufu haapii kitu isipokuwa kile kitu ni kitukufu. Akasema wal fajri wa layalin ashr, aliapia al-fajr, akasema wa layalin ashr. Na hizi wanazuoni wamekubaliana watafsiri wa layalin ashr kwamba ni hizi ni siku za ashr Dhulhijja, ni tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziapia kwa ajili ya hizo. Kuapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari zina fadhila siku kama hizo. Ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani aliziita al-ayyamul ma'lumat, siku ambazo zapendekeza sana kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayadhkuru Allah wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, siku ambao hasa zajulikana zenye fadhila nyingi sana. Wayadhkuru Allah wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Na hizo siku 10 hizo al-ayyamul ma'lumat, wanazuoni alisema ni siku maana tukufu ni siku 10 hizi za Dhulhijja. Lingine la tatu, siku hizi kutukuzwa kwamba zina fadhila kubwa, ni zimetukuzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema kwenye Qur'ani, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola yuwaumba ama yuwamuumba amtakaye na yuwachagua wengine wakawa ni bora kuliko wengine. Mitumi takriban ni 120,000 na lakini ulul azm ndio wakawa wametukuzwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametukuzwa zaidi. Miji ni mengi sana Makka, lakini imetukuzwa zaidi, ndio ile swala yake moja ni 100,000. Masiku yametukuzwa siku 10 hizi za Dhulhijja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku za mwaka mzima, ongeza Ramadhani, ongeza na zingine, ambazo amali nzuri za pendekeza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama siku 10 kama hizi. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, amali yoyote Na ibadat kwenye siku kama hizi zina ujra mwingi sana. Ibada utakayofanya wakati mwingine na Ramadhani si sawa. Ibada utakayoifanya Lailatul Qadri na siku nyingine si sawa. Dua utakayoiomba normal days na siku ya Arafa si sawa. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, achagua vile ataka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaona kwenye masiku hizi siku 10 ndizo zimetukuzwa zaidi kwenye mwaka. Kwenye siku usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko mausiku yote. Kwenye mwezi wa Ramadhani umetukuzwa kuliko haya mwezi mingine. Na lingine kutukuzwa siku kama hizi, ayuha alahbabu fillah, moja kwenye sababu ni kwamba kuna siku ya Arafa. Siku ya Arafa ambayo imeitwa al-Hajj, yaumul Hajj al-Akbar, ni siku kwenye ni moja kwenye nguzo za haji ni kusimama pale Arafa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Al-Hajju Arafa. Wewe ni kupatikana kwamba umesimama pale kwa ule muda ambao umekubaliwa. Ukawa ukusimama pale hata ukaenda siku ya pili wewe ama siku ya tatu huna ile haji. Basi ni siku tukufu, siku ya Arafa. Kwa nini siku ya Arafa imetukuzwa? Mwanzo ni siku ya haji. Ya pili ni kwamba ni siku Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe madhambi kwa wingi siku kama hiyo. Walioko kule twaweza kushirikiana na wao vipi? Na sisi tukaomba, inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kupenda kusamehe watu waliobahatika kwenda. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapeleke salama na warudi salama, na kwamba wametakabaliwa na sisi insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufik kwenda mahali kama pale, sala yetu moja iwe ni kama 100,000, tupate kumtembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate kuiona ile Al-Kaaba, kuiona kwako mara ya kwanza hivi, wewe dua yoyote ukiomba ni makbul. Mahala kama pale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekanyaga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Ismail na wengine na wengine, mahali patukufu ambapo watembea wewe kumetembewa na watu vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Masahaba wale 10 minal mubashirina bil janna walitembea pale, ni watu wa peponi ambao walikuwa wakitembea hapa duniani. Ni neema kubwa kupata kufika mahali kama pale. Yaumu Arafa imetukuzwa ni siku ya kusamehewa madhambi, yaumi maghfirati dhunub, yaumul itqu minan nar. Ni siku, hadithi iliyopokewa na Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha wardaha, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakuna siku Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe watu kwenda motoni kama siku ya Arafa. Angalia maajabu ya shetani, himma ambayo anayo shetani. Mara nyingine nimesema tukiwa na himma kama ile itakuwa mambo yetu yatengea sana. Aenda mbio, akufanyishe mabaya, ufanye yote, ajenge ajenge wewe, maanake zile amal ziko tayari kupeleka motoni. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma yake uende siku kama hiyo ayaporomoshe yote. Wewe kama ni kweli una himma kama ya shetani, angalia, ukajenga nyumba ghorofa ya 30, wewe ni tajiri, akaja mtu huyo akaliteremsha lote, utaanza tena. Umeanza umefika ya 10, huyo limeteremsha, utaanza tena mara tatu, pengine hata utawacha. Shetani mara 100 afike huko tayari limeporomoshwa tena, tayari tayari, ana himma mpaka yuko tayari. Dakika ya mwisho roho kutoka kwenye mwili wako, yeye yuenda mbio kutaka kwamba wewe pia uende motoni. Siku ya Arafa, ayuha alahbabu fillah, ni siku tukufu. Kwa ajili ya hivyo ndio siku kama hizi zimetukuzwa. Sababu ya tano ni kwamba anna fiha yaumun nahr, siku ya kuchinja. Kwenye hizi siku 10, siku 9 ndizo kufunga. Kwa wale walioko kule siku ya Arafa, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si kufunga. Jua kali, watu wengi, kufanya organize pale, mtu kupata iftari tabu na kila kitu. Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa, kwa wale waliosimama pale, basi wapate nguvu za dua na kulia na kumwomba Mola. Sunna si kufunga kwao, lakini sisi kwetu sisi Kushirikiana na thawabu zao, basi atakana sisi tufunge hapa. Yaumun Nahr, siku ya kuchinja, insha Allah itakuja kuelezwa wiki ijayo biidhnillahi alkarim. Siku ya kuchinja kwa wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia taufik. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar, ni mto maji matamu mazuri, sharbatan hani'atan la tadma'u ba'daha abadan. Ni mto ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akupatie unywe, hutosikia kiu tena. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, uchinje. Takuja kueleza vizuri. Unaambiwa siku hizi 10 zimetukuzwa kwa ajili anna fiha yaumun nahr. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema a'dhamul ayami inda Allahi yaumun nahr, siku hiyo ya kuchinja ni kwenye siku tukufu sana kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sababu ya sita ya siku hizi kutukuzwa, Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari sharhu ya Sahih al-Bukhari alisema kwamba ijtimau ummahati al-ibadati fiha, ibada zile tukufu zote za nguzo ya Kiislamu za kusanyika kwenye siku kama hizi kuliko siku nyingine yoyote. Hata Ramadhani hazipatikani. Sala, shahadatu an la ilaha illa Allah, waweza ukafanya sala. Akasema kufunga siku kama hizi tisa, mtu kufunga ni sunna, na sadaka ama zaka kutoa, waweza kutoa ikiwa mwaka wako umefika sasa. Haji, kwenda haji ukiwa una uwezo, wapatikana siku hizi peke yake. Hata Ramadhani ummul ibadat hizi hazikusanyiki isipokuwa kwenye siku hizi 10 peke yake. Hata Ramadhani huwezi kuamua mimi nataka kwenda haji, huwezi. Lakini siku kama hizi sala zako waweza kuswali, waweza kutoa zaka, waweza kwenda haji, waweza kufunga siku hizi. Ndio akasema zimetukuzwa siku kama hizi kwa ajili zile ummahatul ibadat zile za kusanyika kama siku kama hizi. Ayuha alahbabu fillah, as-salafu salih, waliotangulia watu wema walioridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kanu yuadhimuna thalathu asharat, masiku 10 matatu waliotangulia watu wema walikuwa wakiyatukuza. Siku 10 za mwisho wa Ramadhani zilikuwa zikitukuzwa sana kwa ajili ya Lailatul Qadr, na zile pia ni siku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala yasamehe watu na madhambi. Walikuwa wakizitukuza sana, wakaenda mbio kufanya amali kwenye siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Ama siku 10 za pili ambao walikuwa wakizitukuza ni al-ashru min Dhulhijja. Hizi siku 10 za Dhulhijja walikuwa wakizitukuza sana, zimependekezwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna siku ambayo Mola apenda amali zina daraja kubwa sana kama hizi siku 10 na siku 10 za Muharram zilikuwa zikitukuzwa sana. Ayuha alahbabu fillah, tulisema tutaeleza kwa nini zimetukuzwa siku kama hizi, tumeeleza. La pili tulisema ukiwa una mgeni mtukufu lazima ujiandae kumpokea. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na fadhila zake kwetu sisi ni kwamba baadhi ya msimu mmoja kumalizika wa Ramadhani na siku 6 za kufunga, baadhi ya kidogo tu ile ibada ya haji watu wanajiandaa tayari. Sasa kaifa nastakbilu hadhihi al-ayyam, vipi tutazipokea siku tukufu kama hizi? La kwanza, wewe ukataka kwenda kwenye kazi interview, ni lazima ujisafishe, uvae kama ni suti, ufanye uoge, uwe uwaonyesha vizuri kila kitu. Kama waenda tu kwa interview ama mtu tu yuaja kwako, lazima utajiandaa vizuri. Siku kama hizi kujiandaa na wewe kupokea na fahari, utajiandaa vipi? Wanazuoni anasema kwa mambo matatu. Ya kwanza, at-taubatu sadiqa, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yako. Ukiwa umejaa na madhambi machafu, moyo wako umejaa hasad na hikdi na machafu yote, basi huko tayari kuzipokea siku kama zile. Mwanzo kabla ya kuzipokea siku kama hizo, kabla ya kufika, muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yako.
Kuwa na pupa kabisa, kuwa una azma kali ya kupatiliza siku kama hizi. Wallahi ndugu yangu Muislam, waweza mwaka ujao usifike ukaziona siku kama hizi. Kuna wangapi ndugu zetu ambao walikuwa na sisi hapa wakifanya Ramadhani, walifunga, leo wametangulia mbele ya haki. Na wewe pia na mimi pia, siku yetu itakuja ukapata siku tukufu kama hizi. Patiliza ndugu yangu Muislamu, mwaka ujao waweza kuwa huko tena. Yatakana uwe umefanya azma, mimi siku kama hizi hazitonipita kama siku zozote nyingine, nitafanya bidii na mimi nipatilize siku kama hizi. Ama ya tatu ya kujiandaa siku kama hizi ni albu'du anil maasi, kukaa mbali na maasi na machafu siku kama hizi. Ikiwa hata ufanyi mazuri, basi na mabaya usiyafanye. Siku kama hizi mabaya yake pia ni mabaya zaidi, na kufanya zile maasiya. At-ta'atu asbabun lilqurbi min Allah, kule kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja kwenye sababu kubwa sana kwamba kukurubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal ma'siyatu sababun min asbabi al-bu'd min Allah Ta'ala wa rahmatihi, kule kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasa kwenye siku kama hizi ni moja kwamba utakuwa mbali na rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi kaa mbali. Ya kwanza ni umwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yako. Safisha moyo wako, uombe Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Ya pili, uwe na azma kwamba na mimi nitapatiliza siku kama hizi, hazitonipita hivi hivi. Ya tatu, usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa kuna machafu, kuna mambo unayofanya, basi si siku zake, simamisha. Hivyo ndiyo namna ya kujiandaa kuzipokea siku kama hizi. Tulizungumzia fadhila ya siku kama hizi, tulizungumzia namna kuzipokea. Sasa ya tatu, al-a'malu al-mustahabbu, kuna amali gani ambazo zapendekezwa zenye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya kama siku kama hizi? Kuna nyingi sana amali za khairat, lakini tutachagua kidogo kwa kuchunga wakati. Hakuna amali bora zaidi kufanya kwenye siku 10 kama hizi kama kwenda al-hajj na kufanya umra yako pale pale. Hakuna kabisa. Alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Kwenye siku 10 kama hizi ni moja kwenye sababu ya kununua pepo. Ukiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo wa kwenda al-hajj, basi ni moja kwenye sababu ya kununua ufunguo wa pepo. Siku 10 kama hizi, amali ya kwanza ambayo ipendekezwa sana kufanya ni amali ya haji. Ya pili, asiyam, kufunga siku kama hizi kuanzia kesho insha Allah Taala. Hapa taanza kesho siku 9 kufunga. Ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu humpeleka mbali na moto miaka 70. Miaka 70 ndani ya rahma na mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja tu wewe ukaamua leo nimeamka nataka kutafuta radhi za Mola wangu, nafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa mbali na moto miaka 70. Kaifa ukifika kila Alhamisi na Ijumaa ambayo bwana Alhamisi na Jumatatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, mbona tumekuona wafunga Jumatatu na siku ya Alhamisi? Akwambia ni siku amali zangu zapelekwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi hutaka kuonekana kwamba niko kwenye ibada. Ama siku ya Jumatatu kwenye hadithi nyingine ni siku nimezaliwa, kuzaliwa kusherehekea ile birthday yangu na isherehekea na ibada kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si kama leo birthday mambo ya kiajabu ya kukopi makafiri yafanywa haya na yale na kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisherehekea kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uko 50 washerehekea, wafanya birthday kubwa, pengine bado miaka miwili tu wewe kuondoka hapa duniani. Washerehekea kwamba karibu waondoka duniani wewe. Wewe kama ulikuwa na miaka 52 utaishi duniani, sasa hivi washerehekea bado miwili tu. Ayuha alahbabu fillah, ni kumfuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasatan ukiweza kufunga kila siku ni bora zaidi, kuanzia kesho mpaka kumaliza siku ya Arafa ni bora zaidi. Bal hukuweza, jaribu hata Jumatatu na Alhamisi, siku hizi hizi. Ukashindwa, basi siku ya Arafa isikuache. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, siyamu Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablaha wallati ba'daha. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kufunga siku ya Arafa, basi natarajia kwamba Mola atanisamehe madhambi yaliyopita ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Angalia, ni kufunga masaa 12 hata less pengine, lakini usamehewe madhambi ya miaka miwili, miezi 24, kila lisali moja usamehewe mwezi miwili wewe. Siku hiyo ya Arafa, masaa 24 ukawa umefanya ibada, basi miaka miwili, kila lisali moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe dhambi ya mwezi mzima. Neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukafunga tu siku moja wewe wasamehewa miaka miwili, dhambi zilizotangulia za mwaka mzima na basi za dhambi zijao. Siku kama hiyo insha Allah isitupite hivi hivi. La tatu, ayuha alahbabu fillah, la kupendekeza siku kama hizi ni sala ambayo ndio ufunguo wa pepo. Wangapi walidharau sala? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa umri wake huku yuwafa yuwasema as-salatu as-sala, sala usicheze nayo, ndio ufunguo wako wa pepo. Mambo mawili tu, alhamdulillah, wengi tunasali insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, atuongoze njia ya sawa ya kumridhisha. Sala, mambo mawili ambayo nataka kuyazungumzia haraka haraka. Ya kwanza, ayuha alahbabu fillah, awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwanza kuhesabiwa, haiangaliwi haji yako, haiangaliwi zaka zako, haiangaliwi birrul walidain, umefanya mangapi, umejenga msikiti, umefanya, haiangaliwi sala zako ziko vipi. Sala zikafaulu, mengine yataangaliwa. Sala ukafeli, basi mengine pia hayaangaliwi kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema baada ya kuhesabiwa na ikawa kuna upungufu, basi Mola anamwambia malaika, angalia kuna sunna uzijazie jazie. Ukiwa husali sunna wewe hali yako itakuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusali kwenye siku rakaa 10, kwenye hadithi moja nyingine alisema 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, kila siku Mola atamjengea nyumba peponi. Rakaa 2 kabla alfajri, rakaa 4 kabla dhuhri, hizo zinakuwa 6, na 2 baada dhuhri zinakuwa 8, na 2 baada almaghrib zinakuwa ni 10, na 2 baada alisha ni 12. Ile yenye 10 kabla dhuhri zinakuwa ni 2 peke yake. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Na Allah kwenye mwezi mtukufu kama huyu, angalia, ukawa mwenye kufanya sunna zako nyingi. Anasema kwenye hadithul qudsi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mja wangu hatojipendekeza kufanya nawafil nyingi mpaka nitampenda, na nikimpenda hafanyi tena machafu. Utapata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, ayuha alahbabu fillah, ni sala ya jamaa, kusali msikitini ina fadhila nyingi sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusali salatul isha kwa jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake yumpatia nusu ya usiku kwamba amesimama qiyam, na akamalizia salatul fajri kwa jamaa, basi yuambiwa mumpatie thawabu kwamba usiku mzima alikuwa amesimama kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala. Wangapi tunadharau? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nilitamani kumwacha mtu aswalishe sala, nitoke niwafuatilie wale wanaume wanaosali nyumbani, niwachome na nyumba zao. Wangapi tunadharau, tunachukulia tu hivi hivi, mimi ni imamu ya mke wangu, mimi ni imamu na watoto wangu, mimi nitafanya hivi. Ayuha alahbabu fillah, sala moja daraja 27. La kumalizia insha Allah, kuchunga wakati. Ayuha alahbabu fillah, kathratu takbiri watahmidi watahlil. Siku kama hizi yapendekeza sana kwamba umdhukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah kwa wingi.
Na lingine, ayuha alahbabu fillah, sadaqa, kutoa siku kama hizi, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, usingojee mauti uje, mapesa uyawache benki, uondoke hapa duniani mikono mitupu. Umetanguliza nini mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Lingine, qira'atul Qur'an kwa wingi, insha Allah. Kuangalia, jaribu umalize Qur'ani kwenye siku kumi kama hizi mara moja, kila siku ukasoma juzu 3, mwisho wa siku 10 utakuwa umemaliza Qur'ani mara moja. Harfu moja peke yake ina thawabu kiasi gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema 10 na zaidi, Mwenyezi Mungu ampendaye yuampa, na mwenye kuwa na uwezo qiyamul layl, simama muabudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Una matatizo gani nikutatulie? Una shida gani nikufanyie? Wataka nini nikupe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yuanadi. Na kumalizia insha Allah, ad-dua, tufanye dua kwa wingi. Tuna matatizo yametujaa, tufanye dua kwa wingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Ad-dua huwa al-ibada, ibada tukufu ni ibada ya dua. Ayuha al-ahbabu fillah, insha Allah ni siku tukufu kama hizi zisitupite hivi hivi. Kuna mambo mengi mazuri ambayo siku kama hizi ni bora kuliko siku nyingine zozote. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na tuwe wenye kupatiliza siku kama hizi. Waliokwenda ndugu zetu insha Allah Mwenyezi Mungu apeleke salama, arudi salama. Na sisi hapa tulio na matatizo ya dunia na akhera, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie. Walioko hospitali insha Allah Mwenyezi Mungu awape shifa insha Allah. Walioko majumbani wenye shida na maradhi, Mwenyezi Mungu insha Allah tuondolee. Mwenyezi Mungu atutilie kwenye Waislamu kupendana kwa ajili mambo kidogo kama haya Arafa na siku ya Idi, watu kuchukiana na kufanyana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie rahma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.